Gamondi kuelekea mchezo wa kesho robo fainali ni mzobe mzobe, yani tutawakimbiza mzobe mzobe na magoli ya kutosha APR ya Rwanda, yani tutawakimbiza kweli kweli. Nimeona mazoezi ya leo ilikuwa amewaambia mabeki nyewe tulieni na dina viungo na kufunga tu, viungo na kufunga tu, pasi tatap, cross kamba, yani hamna biashara nyingine kesho ni pa, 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 kamba.
Kuna raha gani kutafuna mfupa alioshindwa mtu? Sababu APR wamecheza na watu.
Na sio kwamba wamewashindwa, hawawezi. Hawawezi APR. Kimsingi APR ni timu kubwa sana ambayo inavutiwa na Yanga. Yaani APR role model wake ni Yanga. Kwa hiyo APR waliingia kwenye huo mchezo wakiwa na mawazo ya kiyanga Yanga.
Okay.
Ukaona shughuli ilivyokuwa. Sasa tunakwenda kutoa somo kesho, a good lesson namna gani ya kushinda mechi ukiwa na wachezaji wako kwenye lineup. Hamna haja ya kumtoa mtu jukwaani aje acheze. Lineup ile ile inaweza ikawafanya ukashinda APR.
Ile ile first 11
11 yako uliokuwa nayo na watu wa sabu wanatosha kabisa kuwafunga APR. Haina haja ya kumvua mtu jinsi katikati ya safari ukamwambia njoo ucheze. Sisi tunayo timu ya kuweza kushinda kombe hili na huo ujumbe. Umemsikia kocha Musa kwenye press leo? Sasa sisi tunaanza mashindano kesho.
Ndio tunaanza.
Na tutapanga timu yetu bora.
Salamu alaikum na pole.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, na asante ndugu yangu.
Unaweza ukawajuza wananchi kipi kimejiri hapa licha ya matokeo kutokuwa mazuri, lakini una ujumbe gani kwa wananchi?
Neno la kwanza ni alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu sio tu kwa anavyotupaga mazuri, hata anapopitia mabaya mnasema alhamdulillah. Safari yetu ya kushiriki michuano ya Mapinduzi kwa mwaka 2024 imefikia au imetamatika kwenye hatua ya robo fainali. Hapo tumeweza kupoteza mchezo dhidi ya APR ya Rwanda kwa goli 3-1. Tupongeze APR, walikuwa na mchezo mzuri, tulicheza vizuri sana first half. Second half wakarudi wakiwa na nguvu zaidi, wakaweza kufunga magoli yao mawili na wakaweza kuondoka na ushindi. Kwa hiyo tunasema alhamdulillah na insha Allah imetuumiza, lakini tunajipanga kwa mwakani turudi tukiwa bora, tukiwa na nguvu, tukiwa na ari kubwa kuhakikisha tunakuja kutoa ubingwa huu. Ni muda mrefu sana Young Africans hatujabeba taji la Mapinduzi. Kwa hiyo kiu ya mashabiki wa Yanga, kiu ya Wazanzibari ni kuona Young Africans ikibeba hili taji. Insha Allah mwakani tutarudi tukiwa na nguvu, tukiwa imara zaidi na tutaboresha pale ambako tumekosea mwaka huu, tuweze kufika hatua ya fainali, tuweze kuchukua ubingwa.
Yanga.